Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Mojawapo ya mambo ambayo yanaendelea mitandaoni ni kuhusiana na Simba pamoja na Haji Manara ambaye hivi sasa kwa taarifa zilizotoka ndani ya Simba na kwa uamuzi ambao umefanyika ni kwamba amepisha kuwepo ndani ya Simba, kwa maana hatokuwa sehemu ya viongozi wa Simba au msemaji wa Simba, na badala yake nafasi yake imeweza kuchukuliwa na Ezekiel Kamwaga ambaye ameteuliwa na bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club leo hii. Taarifa ya awali iliyotoka katika uongozi wa klabu ya Simba ambayo ilikuwa imeweza kuchapishwa na bodi ya wakurugenzi ilikuwa ikieleza namna ambavyo imeweza kufanya uamuzi wa kuweza kumteua Ezekiel Kamwaga na hatua hiyo ambavyo imefikia, lakini pia wakiweza kumshukuru Haji Manara kwa kipindi chote ambacho ameweza kuitumikia klabu ya Simba. Mara baada ya hayo yote kuweza kufanyika, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameweza kuposti kwa kuandika maneno ambayo yanaonekana ni kama sehemu ya kushukuru. Kwa kukumbusha tu, Haji Manara ameandika, kila tunapomaliza mechi yoyote ile ya Simba, neno langu la kwanza baada ya matokeo yote yale ni alhamdulillah. Akaweza kuandika hivyo, akasema kwa wanaofuatilia peji hii wanatambua hilo. Kwangu neno hili ndio msamiati ninaotumia mara nyingi zaidi na kufanya hivi kwa kila jambo liwe jema au baya. Yes, neno langu ni moja tu, alhamdulillah. Akaweza kuandika hivyo Haji Sunday Manara. Kupitia hicho ambacho ameweza kuandika Haji Manara, maoni ya wadau mbalimbali wa michezo na wale ambao walikuwa wakimfuatilia Haji Manara ama vipenzi vya Haji Sunday Manara wakaweza kuandika. Mojawapo ni Baraka Mpenja ambaye akasema big man, akamtagi Haji Sunday Manara. Mwingine akasema tenda wema nenda zako, anaitwa Musa Junior Junior, akaweza kuandika maoni yake namna hiyo. Mwingine akaandika all the best champion, we love you, we gonna miss you, akaweza kuandika hivyo. Mwingine akaandika sisi wewe ni shujaa wetu katika timu yetu ya Simba, akawa ameandika maoni yake kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kutokea. Kupitia posti hiyo ya Haji Manara, wengine ambao wameandika maoni yao, mwingine akasema mpira hauna raha tena, mimi ni Yanga but nimeumia kwa kweli, akawa ameandika hivyo. Mwingine ambaye ameweza kuandika ni Auntie Ezekiel akasema we love you, akaweka emoji ya kufunga mikono kwa maana asante, akaweka na kopa kwa maana ya upendo. Binasi akaandika all the best mtani, ulichokifanya na jina lako litabaki, akawa ameandika hivyo kupitia posti hiyo ya Haji Sunday Manara. Naendelea kufukunyua na kufikinyua maneno pamoja na maoni ya wadau mbalimbali. ECJ akaandika thank you Haji Sunday Manara. Dulla Makabila akaandika da, akaweka akamtagi Haji Sunday Manara. Wengine ambao wakaendelea kuandika ni wadau ambao wameandika tutakumisi. Wengine akasema hakuna semaji kama wewe, tutakumbuka daima, akawa ameandika hivyo. Mwingine akaandika nenda jembe letu. Wengine wakaandika alhamdulillah. Wengine wakaandika umemaliza mwendo jasiri, bora ungeongea tu, wamekutega usiongee chochote ili wakufukuze, akawa ameandika hivyo maoni yake. Mwingine akaandika uto tumepumua, huyu bila shaka ni shabiki wa Yanga. Mwingine akaandika kwa kukomenti, hizi ni komenti ambazo anazipitia hapa. Mwingine akakomenti kwa kuandika da tutakumisi kichizi yani. Mwingine akaandika njia pekee ya kupambana na tajiri ni kumkwepa, akawa ameandika hivyo, sijui amemaanisha nini, labda unaweza ukaelewa hicho. Mwingine akaandika all the best. Mwingine akaandika I sure shall miss you, lakini najua ulikuwa na sababu zako, good luck, akaweza kuandika hivyo. Bugat Moja kati ya wadau ambao wameweza kucomment kwa kuandika hivyo tu, lakini mwingine akaweza kuandika tupo pamoja daima. Hawa ni wadau mbalimbali ambao wameweza kuandika kupitia ukurasa wa Instagram Haji Manara juu ya chapisho ambalo amelichapisha juu ya hicho ambacho amekisema, kama ambavyo nimetazama hicho ambacho amekiandika. Mwingine akasema du, nimeumia but hamna namna, Mr. Haji Manara, wish you all the best. Mwingine akasema Bugatti, tutakukumbuka sana. Mwingine akasema tupo pamoja. Mwingine akasema ulichokifanya kimeonekana, nchala na iwe heri. Mwingine akasema bravo. Mwingine akasema hauna baya. Mwingine akasema ops, tutakumisi Bugatti, ulijenga Simba yetu, all the best. Mwingine akasema Mungu yupo nawe. Mwingine akasema bye Dela boss. Mwingine akaweza kuandika pia hapa kuandika good luck Dela boss, sisi wengine tunapumzika kidogo, ulikuwa unatuhamasisha. Akaweza kuandika hivyo, lakini wengine wakaendelea kuandika pia Bugatti tutakumisi sana, tutakukumbuka, bye boss. Ndio maoni ya wadau wengi ambao wameweza kuandika da, umuhimu wako wataukumbuka tu, akaweza kuandika hivyo, uliupiga mwingi sana, kila heri mwamba. Maoni ya wadau mbalimbali ambao wameweza kuandika kupitia ukurasa wa Instagram na juu ya chapisho la Haji Sunday Manara. Mwingine akaandika kwa kusema hapa, nimehama timu ya Simba kuanzia leo. Mwingine akasema hapa kwa kuandika rudi Dela boss, bado tunakupenda. Au ni wadau mbalimbali ambao wakaweza kuandika hapo juu ya hicho ambacho kimeweza kuandikwa na Haji Sunday Manara. Mwingine akasema asante, siku zote umekuwa mshereheshaji wa Simba, ukanivutia nikaipenda Simba. Mwingine akasema karibu Yanga Manara, tunajua wewe Yanga damu. Ameandika hivyo maoni yake. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali ambao wameweza kuandika juu ya uamuzi wa Simba na juu ya uamuzi wa Haji Manara kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea hivi sasa. Wengine pia wakaweza kuandika, mwingine akaandika kishanuka Simba huko tangu asubuhi. Mwingine akaandika wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, bosi tuko pamoja. Mwingine akaandika limeniuma hii da, imeniuma hii, akaweza kuandika hivyo, all the best msemaji wangu wa muda wote. Maoni ya wadau mbalimbali ambao wameweza kuandika. Mwingine akasema naumia ila basi tu kama ambavyo, lakini mwingine akaandika jina lako halitafutika katika mioyo yetu, akamtagi Haji Manara. Mwingine akasema tutakumisi. Mwingine akasema mpira wa Tanzania una nafasi yako na maisha lazima yaendelee. Mwingine akasema Simba hatuwezi pata msemaji kama wewe tena, I swear. Mwingine akasema watakutafuta tu hao. Mwingine akasema all the best new life out of Simba Sports Club. Mwingine akasema kila hatua dua Bugatti. Mwingine akasema safari njema bro. Kama ambavyo mwingine akasema maisha yanaenda kasi sana. Maoni ya mdau mwingine akaandika kila heri bro, hakika umeacha alama. Mwingine akasema huna baya bosi. Mwingine akaandika nenda mwanakwenda. Mwingine akasema ongeza na hili bro, kuna maisha baada ya Simba. Mwingine akasema tutakumisi sana Bugatti. Kama ambavyo watu na wadau mbalimbali wameweza kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Haji Manara. Maoni haya yanapatikana kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara juu ya chapisho ambalo ameweza kulichapisha wakati ambao tayari barua ya Simba ikieleza kuweza kumteua msemaji mwingine, naye Haji Manara kama ambavyo ameweza kuandika, na picha yake inaonyesha akiwa kama yuko safarini akiwa amebeba mabegi na kama ndo hivyo ambavyo anaonekana. Na hayo ni maoni ya wadau mbalimbali, na wadau ambao wameposti wamecomment ni wengi sana na sitoweza kumaliza bila shaka. Hao ni wachache tu ambao wameonyesha kusimama na Haji Manara na kuweza kuhuzunika na kuweza kuondoka kwa Haji Manara ndani ya klabu ya Simba. Niseme asante kwa wote ambao mko pamoja nasi Uhondo TV. Asante kwa wote ambao umekwisha kusubscribe Uhondo TV. Niseme Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa nyingine ambazo zitaendelea kujiri katika upande mzima wa kimichezo, na hiyo ni Uhondo Michezoni Updates, tukikujuza taarifa mbalimbali ambazo zinajiri katika upande mzima wa kimichezo. Majina yangu ni Top Score Right Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles. Tukutane tena katika vilinge vingine vya kimichezo na taarifa nyingine tofauti tofauti unazipata hapa hapa Uhondo TV. Tupo kwa ajili yako, tupo kwa ajili ya kukuhabarisha, kukuburudisha na kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu kwa uzuri kabisa.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.